Iliyopita nchi hii wakati tunaendelea tunahangaika kuijenga, wakati ule ilikuwa inaitwa Tanganyika, nafikiri tutakuwa mnafahamu vizuri sana. Tulijenga nchi hii wakati ule tulikumbana na misukosuko wakati nchi inaitwa Tanganyika. Lakini sasa leo tunafurahia miaka 60 ya uhuru. Haikuwa kazi ndogo kuijenga nchi. Nataka waelewe hivyo Watanzania, kama Watanganyika waelewe katika serikali.
Hatari.
Kwa hiyo sasa nilipokuwa rais wa nchi hii ya Tanganyika, wakati ule niitwa Tanganyika, nilipomaliza nilimwachia Mzee Mwinyi. Baadaye akaja kijana wangu Mkapa. Baadaye akaja kijana wangu Kikwete, namuona yupo pale amekaa.
Yupo.
Lakini baadaye akaja kijana wangu John. Na sasa Tanzania tunatakiwa tujivunie kwa kuwa na rais mwanamke wa kwanza. Tunataka Watanzania wajue na dunia ijue hiyo, waelewe hivyo katika Tanzania.
Hakuna mjadala.
Kwa hiyo sasa angalau sasa Tanzania imeendelea. Tunaye hata waziri mkuu kijana mmoja mdogo sana, Majaliwa, Kassim Majaliwa, kijana wangu huyu. Lakini nimshukuru sana kijana wangu Philip Isidori Mpango. Sasa nataka niwaeleze Watanzania katika nchi hii, kwa sababu tumeweza kupigania maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Tunataka viongozi watambue hilo katika serikali, watambue katika serikali yao. Kwa hivyo nataka niwaeleze Watanzania, haikuwa kazi rahisi kupatikana uhuru. Walikuja watu wakatuchokoza chokoza, na mimi nikawaambia ni lazima tutawatandika, tutawatandika tu. Moja ya kauli ambayo nilizungumza nikasema lazima tutamtandika. Nia ya kumpiga tunayo na uwezo wa kumpiga tunayo, Na sababu ya kumpiga tunayo.
kabisa, Upo.
Kwa hiyo tufungeni mikanda kwamba uongozi si tena madola kwa wengine walikuwa wanakutana wazuri hiyo katika serikali yao.
Ona?
Kwa hiyo niwapongeze sana, niwapongeze sana Watanzania. Na leo nchi yetu ya Tanzania, wakati ule ilikuwa inaitwa Tanganyika. Na kumbuka haya maneno nazungumza na mke wangu Mama Maria Shairi, yuko pale, anaonekana pale.
Yuko pale.
Haikuwa kazi ndogo sana, mpaka tumeungana, tumekuwa kitu kimoja, Tanzania na Zanzibar, kutengeneza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo vijana wangu kama wakina Bakune Hussein Mwinyi wanakuwa marais wa Zanzibar. Haikuwa kazi ndogo, tunataka Watanzania wajue hivyo.
Asante, asante sana.
Kwa hiyo baada ya kutamka hayo niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.
Asante. Asante.
Asanteni sana kwa kunisikia Watanzania.
Haya, twende mwana wane. Twende. Twende mwana wane, twende tuondoke. Na jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais, asante. Tumesikia kuna plani nzuri ya kujenga uwanja kama huu pale Dodoma. Imagine tuna uwanja huu, walemavu wameingia World Cup. Sasa ukikamilisha wa Dodoma, wajane wote wanaenda World Cup.
Asante, makofi mengi. Makofi mengi mengi sana. Sasa Mheshimiwa Rais, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunakamilisha burudani kwa utenzi kutoka Zanzibar. Nimkaribishe Amina Mohamed Waziri pamoja na Aisha Silima Kombo. Karibuni.
Na baada ya burudani hiyo
Nyoyo umejaa.